Zangu mimi nimekuja tufanye kazi. Kazi kweli kweli, tufanye kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Yaani nataka Kisarawe yenye vurugu, na nimeongea na mwenyekiti wa WT, tunataka tuone kina mama, kuna swala la maadili hapa liko chini zero kabisa. Mheshimiwa Rais anaumia, watu wanabakwa, wanalawitiwa, wanafunzi wanapewa mimba na wanaofanya tunaishi nao ndani. Tutaanza timbili na hawa wakuu wa vyombo hapa. Kuna sheria za mahakama, lakini kwa nafasi yangu kuna adhabu ya DC, na mimi nikianza kukushughulikia huwa nakushughulikia kwambia kabisa. Yaani tukianza tarehe 1, sasa hivi tunaona tunapiga vikao vya ndani. Tukianza kama wewe umebaka, umelawiti. Na leo Mheshimiwa Mkurugenzi, nina kikao na afisa utendaji wa kata. Nao nimesikia nao wana mamlaka zao kule chini, wanafanya mambo, mtu amepiga mtu mimba, wanazungusha zungusha, mara wanamwachia njiani, mara wana... Sasa sitaki niwasemee, huwa napenda nimhukumu mtu kwa kujiridhisha mimi, huwa simhukumu mtu kwa kuambiwa. Jambo ambalo halitosemeheka kwa mtu yoyote, kubaka, kulawiti, kumpatia mwanafunzi mimba. Naomba niseme kitu kimoja, na hii natoa ni tamko la serikali ngazi ya wilaya. Kama kuna ndugu yako amefanya kitendo hujaripoti na unajua, kama kuna ndugu yako amebaka, amelawiti, amempatia mwanafunzi mimba, hukutoa ushirikiano, yani hata kama mfano huyu ndo amebaka, sio mbakaji, mfano yani huyo Fatuma, huyu ni rafiki yako, hujaniambia, mwenyekiti nao hujasema, na nikajua mwenyekiti alikuwa anajua. Mimi nakwambia sio kuwa vyombo tunakaa nao, yani huyu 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 wameshirikiana kubaka, wote tunawapeleka. Haki ya Mungu nawaambia mamangu aliyoko kaburini, tunataka kila mtu awe balozi. Hatuwezi tukakaa hapa, rais anatoa bilioni 24 kila mwaka, tunaleta bajeti kila mwezi, mtoto wa darasa la 4 ana mimba, alafu mnazungukana huko nyuma na viongozi, mnakaa kwenye vikao, mnashuhudia mahakamani haendi. Ukiulizwa, bwana imeisha sijui ni nini na nini. Tunashughulika kwanza na afisa mtendaji wa kata, afisa tarafa unawajibishwa, afisa mtendaji wa kata unawajibishwa, mwenyekiti wa kata unawajibishwa, yani kila mtu. Yani nachotaka sasa, kama ni umbea tupeane umbea wa kubakabaka au na kulawiti. Yani ukisikia mtu amebaka, wewe kimbia, chukua pikipiki. Ukifika pale mwambie dasi, DC yuko wapi? DC kuna mtu kabaka. Yani huo umbea ndo nautaka huo, na mimi nitatoka ofisini haraka sana. Wapi? OCD njoo. Tusimuonee mtu, tusimamie haki, tuwatetee. Kisarawe hawezi kuwa daraja. Tuna shule nzuri maarufu, watu wanasoma hapo, wanakuwa mawaziri, makatibu wakuu, walimu, na hawa mama wa hapa ni wakarimu, tuwasaidie watoto wao, tutoe alama hapa, tupate walimu, tupate wakuu wa idara, tupate watumishi, watu wasome hapa. Mna shule nzuri mno, the best school in the country. Mheshimiwa Rais analeta pesa nyingi sana, kuna bilioni 6 ziko Kisarawe hapa, zimeletwa hapa. Tunataka hizo pesa ziende kwenye afya, kwenye elimu, kwenye shule, kwenye barabara. Kisarawe haitakiwi hivyo, mnashindwa hata kutembea na magari. Saa 3 hapa magari hamna, watu wanahangaika. Tunataka taa ziwake hapa, tufanye shughuli sawa jamani. Wakuu wa idara, nyie ndio mmeshikilia moyo wa Kisarawe. Mmeamua kutuchinja sawa, lakini kabla hamjatuchinja tutawachinja nyinyi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.